Za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange amemaliza ziara yake ya kiserikali ya siku 3 hapa nchini na kurejea nchini kwake. Tupate taarifa kamili.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Rais Kabila ameagwa na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na viongozi wengine waandamizi wa serikali akiwemo makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, mawaziri, mabalozi wa nchi mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wa dini. Katika hatua nyingine, mara baada ya kuondoka kwa Rais Kabila, Rais Magufuli amefanya ukaguzi wa kushtukiza katika sehemu ya kukagulia mizigo na abiria ya uwanja huo upande wa Terminal 1, ambako Mei mwaka huu alitembelea kwa kushtukiza na kubaini kuwa mashine za ukaguzi, yani scanners, zilikuwa hazifanyi kazi. Lakini mara hii Rais Magufuli amebaini kuwa mashine hizo zinafanya kazi baada ya kujionea yeye mwenyewe uhalisia wa namna mizigo inavyokaguliwa.
Yule mama aliyenidanganya siku ile yuko wapi?
Yule mama tumemhamisha hapa peleka
Mumtoe hata terminal 2. Pelekeni kwingine kabisa kule akashike faili. Sawa? Mumtoe leo. Pamoja walikuwa wawili walionidanganya. Alikuwa mmoja amesimama hapa, mwingine alikuwa huko. Umenielewa? Sawa bana. Leo waondoke.
Hata hivyo, Rais Magufuli amemwagiza mkurugenzi wa uwanja ndege wa Julius Nyerere Bwana Paul Rwegasha kuwachukulia hatua za kinidhamu maafisa wawili waliotoa taarifa za uongo wakati alipofanya ukaguzi wa kushtukiza mara ile ya kwanza. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.